Fatuma.
Fatuma Nyimadi.
Asa mpira.
Hiyo 10 na ngapi? 11.
Mapumziko. Yule mchawi.
Mimi nimetoa hadi kichwa kinaniuma. Nimetoka huko. Tayari. Goli limepita. Limepita le. Mbona limepita pembeni.
Tunaamini sasa hivi Kigamboni ikiwa ni habari ya mechi, ile habari ya kuvalishwa jezi zinafika magotini zimeshaondoka, si ndio eh? Kwa hiyo mtajiandaa tena mashindano yakija wakati mwingine muongeze nyingine ama shule zingine na wenyewe wapambane ili na wao wapate hizo jezi. Kwa hiyo tunaanza na wasichana. Shule ya msingi Kigamboni wasichana, captain aje.
Wapenzi watazamaji wa Haswa TV, hawa ni wanafunzi wa shule ya msingi Kigamboni ambao ndio wamepata kombe la wanafunzi, na hizi ni jezi ambazo ni kombe waliopatiwa akiwa goalkeeper, na katikati ni nahodha wa timu ya wanawake netball ambao leo wamepokea kombe rasmi hapa katika kiwanja hiki cha Dawendege, na mpira umeisha. Wamepata Kigamboni, wamefuzu kombe kwa timu zote. Wasichana wamepata kombe la jezi na wavulana pia wamepata kombe la jezi. Hali ilikuwa ni nzuri, ni yote kuhakikisha mpira wa miguu na kuhakikisha michezo inakuwa vizuri katika wanafunzi kuanzia shule ya msingi na kuelekea. Hawa ndio wanafunzi hapa, wanafunzi na mwalimu wao wakiwa wanapiga picha ya pamoja. Hali ni nzuri, hongereni kwenu Kigamboni.
Mwanzo na jambo limeandaliwa kwa muda mfupi sana. Jambo limeandaliwa kwa muda mfupi sana. Ni kama wiki mbili na limekuwa hivi lilivyokuwa. Maanake wakati ujao tutajiandaa kwa muda wa kutosha na zawadi huenda zikawa ni zawadi kubwa zaidi ya leo ambazo zitatoka leo. Lakini kwa leo mshindi wa kwanza kwa mpira wa miguu atapata seti ya jezi, na ziko jezi 17 juu na chini, na hata ya golikipa ipo. Kwa upande wa wasichana, mshindi wa kwanza atapata jezi za netball zile zenyewe kabisa, original nzito na za kisasa. Mshindi wa pili atapata mipira miwili, kwa hiyo netball mipira miwili, football mipira miwili, na mshindi wa tatu mpira mmoja kwa pande zote. Kwa kila ambaye aliweka nguvu yake kwenye mapambano kwenye hii michezo hawezi kutoka bila chochote. Tumeelewana eh? Baada ya kusema hayo, nimkaribishe Kaka Elisha, meneja wa kituo cha michezo.
Kwanza, wa pili na hata watatu. Makofi kwao tafadhali. Na niombe tena yale ambayo yamezungumzwa na mwalimu wetu hapa ama mwezeshaji wetu kuhusiana na kujitunza, kujilinda na kulinda afya zetu, tunatakiwa kuyazingatia. Tumeelewana eh? Yanatakiwa kuzingatiwa sana sana sana. Na kipindi kingine tutafanya maandalizi mazuri na nina uhakika mashindano yatakuwa mazuri sana na zawadi zitaongezeka na michezo mingine tena itaongezeka. Tumefanya netball na football peke yake, si ndio? Tutakuwa na volleyball, tutakuwa na handball na michezo mingine. Tumeelewana eh? Haya, mimi niwapongeze zaidi ya yote. Twende tukajitahidi shuleni na hata kwenye maandalizi, kwenye michezo pia tujitahidi, ili kusudi kipindi kingine kwa wale ambao hawakufanikiwa kushinda basi washinde zaidi na zaidi. Asanteni sana.
Haya, kinachofuata sasa ni zawadi. Kaka Elisha, usiondoke hapa.